Somo letu linahusu mafuta na maji. Mafuta na maji. Katika maandiko kuna uhusiano mkubwa kati ya mafuta na maji. Naomba mnifuatilie vizuri, nataka muelewe. Katika maandiko kuna uhusiano mkubwa kati ya mafuta na maji. Na nitakuonyesha uhusiano katika sehemu kuu tatu. Nitakuonyesha uhusiano wa mafuta na maji katika sehemu ngapi? Kuu tatu. Haya mafuta na maji yatakusaidia kila unaposoma juu ya maji kwenye Biblia au juu ya mafuta uelewe kitu gani kinaendelea. Uhusiano wa kwanza wa mafuta na maji au sehemu ya kwanza inaonyesha uhusiano ni kwamba vyote hivi viwili, mafuta na maji, ni ishara ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Vyote viwili, mafuta na maji, kila vinapoelezewa katika maandiko kwa namna moja au kwa nyakati tofauti, huwa zinaelezea uwepo wa Roho Mtakatifu. Tuanze na mafuta, tuone mafuta yana uhusiano gani na Roho Mtakatifu. Luka 4:18. Maandiko yanasema katika Luka 4:18, Roho wa Bwana ambao ndio Roho Mtakatifu, si ndio? Roho wa Bwana au Roho Mtakatifu yuko juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Hata ukiishia hapo tayari tushaona neno mafuta. Kwa tunaona Roho yule aliwakilishwa na nini? Na mafuta. Kwamba mafuta yalipotiwa juu ya mtu, Roho akaja. So andiko hili linaonyesha uhusiano wa Roho Mtakatifu na nini? Na mafuta. Sasa Roho Mtakatifu anavyojihusisha na mafuta ndivyo hivyo anavyojihusisha na maji. Ukitaka ujue hivyo, unaenda kitabu cha Mwanzo mstari ule wa kwanza na wa pili. Ukienda Mwanzo sura ya kwanza, tukiachana mambo ya mafuta, tuje kwenye mambo ya maji. Je, maji yana uhusiano na Roho Mtakatifu? Yes. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Umeona maji? Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Na hili linatuonyesha kwamba Roho Mtakatifu anakuwa attracted na maji, anavutiwa na maji. Lile la Luka linatuonyesha Roho Mtakatifu anavutiwa na nini? Na oil, yani mafuta. Hello? So uhusiano wa kwanza wa mafuta na maji ni nini? Vyote vinamvutia nani? Vyote vinaonyesha uwepo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Kwa nyakati tofauti nimekuonyesha. Katika kitabu cha Luka sura 4 kinaonyesha Roho wa Bwana yuko juu yangu, Roho wa Mungu yuko juu yangu, Roho Mtakatifu yuko juu yangu. Kwa nini? Kwa sababu ya mafuta niliyotiwa. So kilichofanya Roho wa Bwana kaja juu yake Yesu ni yale mafuta. Kilichofanya Roho wa Bwana kaja juu ya maji ni yale maji. So uwepo wa Roho Mtakatifu unawakilishwa na maji na mafuta. Kwa nataka uelewe hii kwamba tunapojifunza maji na mafuta, jambo la kwanza unatakiwa ujue vyote vinamvuta Roho Mtakatifu au vinavuta uwepo wa Roho Mtakatifu. Kama umeelewa mpaka hapo sema amen kwa nguvu. Na uhusiano wa pili ni nini? Uhusiano wa pili, vyote huvuta matendo ya nguvu za Mungu. Vyote viwili. Vyote au vina generate au kuzalisha. Tumia neno kuzalisha. Vyote viwili, mafuta na maji, vinazalisha nguvu. Vyote viwili, mafuta na maji, vinazalisha nguvu. Hebu kabla sitakupa kwenye Biblia, tuje katika hali ya kawaida ya maarifa ya kawaida ya kibinadamu au maarifa ya kisayansi. Twende kwenye umeme. Huu umeme tulionao, inawezekana upo ambao chanzo chake ni maji, na zipo nguvu za umeme ambazo chanzo chake ni mafuta. Kwa mfano kanisani tuna umeme wa aina zote mbili. Tunao umeme huu ambao unakuja kwa sababu kutoka kwenye vyanzo vya maji, kwenye mabwawa. Lakini tunao umeme wa generator yetu pale. Generator inatumia nini? So ile nguvu ya kugenerate power inatokana na nini? Maji na mafuta. So wherever tunapotumia mafuta na maji, just know tuna generate power. Upande huu mko vizuri eh? So mafuta na maji yanazalisha nini? Power, yanazalisha nguvu. Hiyo ni katika hali ya kawaida. Nao tuende kwenye maandiko. Je, penye mafuta na maji kuna nguvu inatokea Mungu? Kuna nguvu za Mungu zinatokea? Tuende kwenye maandiko. Tuanze kitabu cha Luka 1 mstari wa kwanza. I mean Luka 4 mstari wa kwanza. Luka 4 mstari wa kwanza, angalia. Naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho Roho muda wa siku 40 nyikani. Roho akiwa amejaa, neno kujaa ndo ile nguvu. Neno kujaa maana yake ni kufurika. Lakini kilichomfanya afurike, Biblia inasema alikuwa amejaa nini? Roho. Lakini tendo la kujaa Roho lilianzia wapi hapa? Alipobatizwa maji. So alipowekewa maji, Biblia inasema akajaa Roho. Maana yake nguvu, na ile nguvu ikamdrive mpaka wapi? Mpaka nyikani. Na ukiendelea mbele, maandiko yanasema alipomaliza maombi akarudi akiongozwa na nguvu za Roho mpaka Nazareti. So hizi nguvu zilizalishwa alipoanza kubatizwa. Before hajabatizwa hakuna kitu kama hicho. Na unapozungumza ubatizo unaongelea maji. Oh. So before hamna maji, hapakuwepo na hiyo power. Lakini alipoingia tu kwenye maji kubatizwa, Biblia inasema akajazwa Roho. Na alipojazwa Roho akakaa siku 40, Biblia inasema akatoka kule akaongozwa na nguvu za Roho mpaka wapi? Mpaka Nazareti. Na mstari wa 14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Ameshaenda. Mstari wa kwanza unasemaje? Akajaa Roho. Akaenda wapi? Na alipomaliza kutoka nyikani sasa, angalia kilichofuata. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote kando kando. Na alipoenda akachagua eneo moja linaitwa Nazareti, kama mnajua. Akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Na mambo mengi yalitokea ambayo hayahusiani na somo letu. Lakini hii nguvu ilianzia wapi? Sema kwenye ubatizo wa maji. Sema tena, nguvu ilianzia wapi? Kwenye ubatizo wa maji. So maji yana generate power. Maji yanazalisha nguvu. Mwambie mwenzako, maji yanazalisha nguvu. Now, twende kwenye Roho Mtakatifu, twende kwenye mafuta nao. Mafuta nayo yanazalisha nguvu. Kitabu kile cha Samuel wa kwanza 16:13. Ndipo Samuel akatoa pembe yenye mafuta. Yenye nini? Nao tunashinda kwenye maji, tunakuja kwenye mafuta. Tunaangalia mafuta nayo yanazalisha power. Ndipo Samuel akatoa pembe ya mafuta, akamtia mafuta kati ya nduguze. Akamtia nani? Daudi. Akamtia mafuta kati ya nduguze, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samuel akaondoka akaenda zake Rama. Now Samuel anapakwa mafuta sasa, sio maji tena. Lakini Biblia inasema akaanza kupokea nini? Nguvu. Ndio maana Goliati kwake alikuwa sio kitu tena. Oh ya. Nataka mfike mahali muwe spiritual. Usio unatumia hivi vitu kama watu wengine. Wengine wataona maji, wao unaona uwepo wa Roho Mtakatifu. Wengine wanaona maji, wao unaona nguvu ya Roho Mtakatifu. Wengine wanaona mafuta, wao unaona uwepo wa Roho Mtakatifu. Wengine wanaona mafuta ya kawaida, wao unaona nguvu ndani. So namba moja, uhusiano wa mafuta na maji ni nini? Vyote vinaleta uwepo wa Roho Mtakatifu au vinavutia. Namba mbili, uhusiano nini? Vyote vinazalisha nini? Nguvu. Hello. Ya tatu sasa, uhusiano wa maji na mafuta ni nini? Namba tatu, vyote ni ishara ya baraka na utajiri. Oh, upande huu nimesikia matajiri angalau. Mafuta na maji vyote viwili ni nini? Ni ishara ya utajiri na mali. Na sitakwambia ni utajiri na mali, ni sign. Kwa hiyo Mungu akikuletea hivi tujue anakupa nini? Tajiri na mali. So ni ishara. Ujue Mungu anakushtua. Na jifunze hata unapoona kwenye maono. Watu wengi hawajui. Mungu mara nyingi anakuonyesha maji. Watu wanatafsiri haraka, oh, Mungu ameonyesha maji, nataka kufa, nataka kuzama. Mimi nautaje maji na sijui kuogelea. Mtu anaanza kukemea, shindwa. Mungu anaonyesha mafuta. Mimi na mpango wa biashara ya mafuta mimi. Mimi nataka kuuza nyanya. Mungu anaonyesha mafuta. Wakati mwingine anaweza kuwa Mungu ana communicate. Unapoona kwenye ndoto maji yanatiririka, unapoona kwenye ndoto mafuta yanatembea, Mungu ana communicate kwamba you are about to become a rich person. Can I show you? Can I show you? Kitabu kile cha Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ndugu wanapokaa pamoja kwa umoja kama hivi, kitu gani kinatakiwa kitokee? Utaona baadaye wakikaa pamoja panatakiwa patokee mafuta na maji. Oh. Biblia inasema ndugu wanapokaa pamoja kwa umoja ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu tena za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa vazi yake. Nini kinashuka hicho? Mafuta. Namba moja, mafuta. Mstari unaofuata, Tena ni kama umande, neno umande maji hayo. Ni kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. So Biblia inasema the moment Mungu anashusha maji, anashusha na mafuta, ujue mafuta atakapoelekea, Bwana ameamuru baraka. I declare, ukinawishwa maji haya, ukinawishwa maji haya, baraka zikufuate, baraka zikufuate, baraka zikufuate, baraka zikufuate, baraka zikufuate.
I receive.
Are you ready?
Oh yes.
Ket. Niweke NIV. Asa mstari wa 3. So nasema watu wakikaa pamoja kwa umoja, Mungu cha kwanza analeta nini? Mafuta. Cha pili analeta nini? Maji. Toa neno umande, umande ni maji. Cha pili, kwa sababu ukienda Israeli, kabla hujanipa hiyo NIV. Ukienda Israeli, mlima Hermon unaozungumzwa hapo, mlima Hermon ni milima ambao ni inazalisha umande unaoenda mpaka mto Jordan. Unaenda mpaka mto Jordan. Ndo chanzo cha mto Jordan unaosikia, ambao unakuja mpaka Israeli. Kwa hiyo kuna juu kule juu au umande ambao huwa unazalishwa mpaka unakuja kuwa maji safi ya Jordan. So kinachozungumzwa hapo, usiseme umande, toa neno umande, ni maji. Kwa anasema watu wangu wakikaa pamoja kwa umoja, kama tulivyokaa hivi, anasema naleta cha kwanza mafuta, naleta cha pili maji. Biblia inasema nikishawaletea vitu viwili, mwishoni naamuru nini? Baraka. So tutakapokuwa na ibada hii ya maji na mafuta, tutacommand blessings. Biblia haijasema kuomba baraka, kucommand, kuamuru. Hajui maana hili neno. Nipe hivi mstari wa 3. Tusome wote. It is as if dew of Hermon was falling on Mount Zion. For there the Lord bestows his blessing, even life forevermore. Kwamba inaposhuka kutoka kwenye milima Hermon, okay, mpaka Sayuni, huko Bwana ameamuru baraka. Okay, mikono yako itakapopokea maji kokote utakapoenda, ili litimie andiko ya kwamba na baraka hizi zitakuja na kukufuata. Biblia ya Kiingereza inasema vizuri zaidi, all these blessings will come and overtake you. Neno kuovertake zinakutangulia mbele. Oh. Kwa nini? Mahali utakapoenda Bwana ameamuru baraka. It's my prayer. Utakaponawa mikono yako, waamuliwa wafalme, waamuliwa wafalme, waamuliwa wateja, waamuliwa mabosi, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lako. Mungu alitukuze jina lako. Sema amen. Now, unatakiwa kuwa kiroho hata kama unaoga bafuni, sema naoga mikosi na balaa. Wakati watu wanaoga jasho, wewe unasema naoga mikosi na balaa. Ifike mahali ukipaka mafuta yako, watu wanapaka kupendeza, sema napaka mafuta ya kibali na utajiri. Inatokana mtazamo wako. Inatokana mtazamo wako. Kwani binadamu angeamua kupaka tope apendeze, nani angebishi? Ni maamuzi. Kama angeamua kwamba nikipaka tope napendeza, nani angebishi? Hata wewe unaweza kuamua matumizi yako ambayo yanaendana na maandiko. Hello. So, tuende kwenye jambo la mwisho. Nini maana ya tendo la kunawa mikono? Nini maana ya tendo la kunawa au kunawishwa mikono? Je, is it biblical? And then what does it mean? Kunawa mikono au kunawishwa mikono? Kunawa mikono au kunawishwa mikono. Nitakupa historia kidogo. Tendo la kunawa mikono mara nyingi lilipofanyika katika maandiko lilikuwa lina symbolize kuondoa hatia, andika. Kuondoa hatia, kuondoa hukumu na kuwa upande unaostahili haki. Kuondoa hatia, kuondoa hukumu na kuwa upande au kukaa upande unaostahili haki. Ndio maana ya kunawa mikono. Nitakupa mfano mmoja mzuri kwa sababu ya muda wetu. Wakati wamemshtaki Yesu, walimshtaki na kumpeleka kwa viongozi wakuu wawili. Tukimweka na yule wa kidini wanakuwa watatu. Kwa kiongozi wa kidini walimpeleka kwa kuhani mkuu alikuwa anaitwa Kaifa au Kayafa kwa Kiswahili. Kwa walimpeleka kwa kuhani mkuu wakamshtaki. Lakini baada ya hapo wakampeleka kwa Herode. Baada ya hapo wakampeleka kwa Pilato. Akamzungusha tena akamrudisha kwa Herode. Lakini kati ya viongozi watatu, mmoja wa kidini yani Kayafa na wawili wa kisiasa. Na hao wawili, mmoja alikuwa Mrumi ambaye ni Pilato, na mmoja alikuwa ni Mwisraeli ambaye ni Herode. Huyu ambaye hakuwa wa taifa lile, Pilato, akachunguza akagundua ni mambo yao ya kisiasa, yeye alivyoyatafsiri. Lakini pia akatafsiri ni mambo yao ya dini ambayo hayahusiani na mimi. Pilato wakati anasikiliza mashtaka yao yaliyopelekwa na wakuu wa dini, akamwambia, mbona ni mambo yenu ya tamaduni zenu za nchi hii, mimi ni mgeni. Kwa sababu Pilato alikuwa kipindi kile anatawala akiwa mwakilishi wa Kaisari. Kaisari alikuwa ni mtawala wa Rumi au Roman ambao ni kule Italiano. So alikuwa amewekwa pale kama governor wa Kirumi. Kama mnavyojua kwenye utawala wa kikoloni walikuwa wanawakilishwa na magavana. Kwa kipindi kile Israeli ilikuwa chini ya Roman Empire. So wakiwa chini ya himaya ya Kirumi, mwakilishi wa Roman alikuwa ni nani? Pilato. Kwa hiyo Pilato sio Mwisraeli, ni Mrumi. So alipochunguza akasema, mambo ni ya kikwenu kwenu, nendeni mmalize kwenye mabaraza yenu. Lakini pia akasema, mbona mambo ya kidini ni dini zenu? Wakamwambia, sikiliza, usipotufanyia tunachokitaka tutamwambia Kaisari wewe sio mtawala mzuri. Jamaa akajua anakosa ugali. Alijua kimshtaki sasa ni shida. Sasa hakiwa ana pia historia ya mke wake, kwa sababu mke wa Pilato aliota usiku, na aliota ndoto ya kumtisha usiku kucha. Mke wa Pilato anaota ndoto, anaambiwa hivi, msiguse mtu huyu, ni mwenye haki. Kwa hiyo mke wa Pilato akaenda kumwambia, chonde chonde usijiingize kwenye majanga. Mimi nimeota usiku mzima, huyu ni mwenye haki. Mke wa Pilato, na sio muamini, kaota usiku kucha. So Pilato akiangalia ni mambo ya kisiasa, alafu anaangalia ni mambo ya kidini, alafu anakumbuka ndoto ya mke wake, akachanganyikiwa, anafanyaje hapa? Akasema, naomba mniletee maji. Kwa hiyo wakamletea maji. Walipomletea maji akanawa mbele yao, akasema, kwa kuwa mmetaka kumsulubisha mtu huyu, nami nitamrudisha kwenu mumsulubishe, lakini mimi nanawa nisiwe na hatia wala damu yake isiwe kwangu. Na wale wakaitikia, kwa sababu kwa hasira, damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Akasema, mtajua mambo yenu nyewe wenyewe, ila mimi sina hatia juu ya mtu huyu. Na kingine kilichomshtua Pilato ni alipoenda kumuuliza Yesu. Yesu akamwambia, wewe huna mamlaka juu yangu. Jamaa akajua, huyu jamani nani? Akasema, mambo mimi najiondoa. Kwa alijiondoaje kwenye ile hatia? Alijiondoaje kwenye ile damu? Kwa kunawa mikono. Hapo akasema, endeleeni na mambo yenu, mimi simo. So tunapokunawisha mikono maana yake mimi simo kwenye haya mambo. Upande huu amejua anachokisema. So why tunafanya tendo kunawisha mikono? Piga kelele, mimi simo. Maana kila balaa itakayokuja itakuwa juu yao wale na watoto wao, lakini sio wewe. Do I speak to somebody? Am I speaking to somebody? So ni kutoa hatia. Kwa lugha nzuri ya maisha yetu ya kila siku ni kutoa mikosi, ni kutoa balaa. Kila kilichonenwa, neno kilichonenwa maanake ndo hukumu. Kwa hiyo unainao, unakataa. Walisema utafanikiwa, sasa hukumu imeondoka. Walisema utapata kazi, sasa hukumu imeondoka. Walisema utapata cheo, sasa hukumu imeondoka. Unanao, unatoa hatia. Fanya hivi, mimi simo. So tutawanawisha maji. Oh, naomba niyaone ya maji. Haya hapa. Na haya maji ndani mwake kuna mafuta na kuna nini? Na kuna maji yenyewe. Kwa ajili gani? Uwepo wa Mungu uwe juu yako na nguvu ya Mungu izalishwe. Nguvu ya Mungu ikishakuja, Bwana akuamlie baraka. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Wangapi wameelewa? Kuona nao mikono? Kuondoa nini? Kuondoa hatia na hukumu na kuwa katika upande ambao uko tayari kupokea nini? Haki. Neno kunawa mikono kwa mara nyingine kwamba nastahili mimi kupewa haki yangu. May God bless you. Inua mikono miwili juu. Sema, Baba, ninaponawishwa mikono, ninaponawishwa mikono, nina decree ndani ya moyo wangu ya kwamba sina hatia. Kila lililotamkwa juu ya kazi zangu, juu ya maisha yangu, na nawa, sistahili kupigwa na hiyo laana, Sistahili kuwa sehemu ya laana ya ukoo. Sistahili kuwa sehemu ya laana ya familia. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sistahili kuwa sehemu ya laana. Sistahili kuwa sehemu ya maneno ya kichawi. Kama kuna uchawi, kama kuna ushirikina wa kuharibu kazi ya mikono yangu, nikishika hiki kinaharibika, nikikamata kila kiendi, nikinawa mikono, mimi simo miongoni mwa waliolaaniwa. Mimi simo miongoni mwa waliotamkiwa mambo mabaya. Kwa jina la Yesu. Somebody stand up and pray, pray, pray. Jiombe mikono yako. Yes. Makapakutska. Perus katarabashutia. Lesu kaparabahatakapatos. Yes, akaparados. Yes. Changamka, simo, simo, simo. Hii hatia. Maneno yaliyotamkwa ya hukumu. Maneno ya kwamba hautafanikiwa hivi.
Yes.
Maana yake ni hatia hiyo iliyokuwekea. Haitasimama. Karabasuki praasho. Terus matayabaya. In the name of Jesus.
Yes, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Clap your hands and make a prayer. Hiyo mikono yako itakaponawishwa, haumo kwenye uchawi, hauko kwenye balaa, hauko kwenye mikosi. Mikono inaponawishwa, kabada baladere paradigo sope etariba, kotoko peketaya, entelebro sovre elaba, jibro komaya kapaya, eraba yasuya peikapa, erabarusha, elarabadoya peaba.
Pray, pray, pray. Iombe mikono yako, iombe. Kuna wengine ukishika vitu vinaharibika. Usiguse tu ofisi imeishia pale. Usiguse tu gari ndo limeharibika. Usiguse tu mradi unakufa. Kataa mikono yako haina hatia. Pray. Yes. Makatarabahaus kamahande katus. Yes.
Yes, pray for your hands, pray for your hands. Kuna kitu kinatokea. Hivyo vitu ulivyokuwa unashika vinaharibika.
Yes.
After this, hivyo vitu havitaharibika tena.
Yes.
Ile kazi uliokuwa unashika inapotea. Baada ya kunawishwa mikono, ile mikosi inaondoka, zile balaa zinaondoka, ile laana inaondoka, ule uharibifu unaondoka, ule utasa unafanya vitu havikui.
Yes.
Remando koshapaida. Pray for your hands somebody. Karada baya kapaya baya da baradia. Pele soto kopa.
In Jesus name.
Amen.
Chukua mafuta ya wealth transfer. Chukua mafuta ya kuhamisha mali. Nawa mikono yako. Nataka unawe mikono. Sema maneno haya. Sema nanawa hatia. Maana tendo la kunawa huwa ni kuondoa hatia. Huwa ni kuondoa mikosi. Pale naposema sistahili, mimi nitaanza kusema nastahili. Hatia niliyowekewa kwamba sistahili kupokea, baada ya kunawa nitastahili kupokea. Nitashangaa napigiwa simu. Nitashangaa mambo mazuri yanaanza kwa sababu hatia imeondoka. Somebody pray ukiondoa hatia. Pray. Yes. Use your oil now.
Yes, ondoa hiyo hatia, fanya tendo la kunawa, pray ukiwa unaomba kwa kumaanisha hiyo hatia inaondolewa. Waliposema haustahili, just declare kwa sababu ya mafuta haya utastahili. Waliposema hautaweza, declare kwamba utaweza kwa ishara hiyo ya kunawa. Hiyo hatia uliyokuwa amekuwekea, iwe ni ofisini kwako, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye maeneo mbalimbali, kwenye miradi yako, kila aina ya hatia uliyokuwa amekuwekea unaiondoa kwa hilo tendo la kunawa mikono, kwa hiyo ishara ya kunawa mikono, kwa mafuta yaliyokuja juu yako. Meme soso kokoya pea kisha ela paradiga zufa, hiyo hatia inaondolewa. Yoyote aliyeitamka kwa mikono yangu ninapofanya ishara ya kunawa, hiyo hatia inafutwa, hiyo hatia inaondolewa. Karabaya kapaya baya melelo shete kepelekoya rapando kosokopea.
In Jesus name.
Amen.
Nitapita nitakuwekea haya maji. Okay? Nitapita nitakuwekea maji. I don't know kama mko mmekaa, nadhani mmebanana. Inabidi mje mbele. Now let's pray together. Let's pray together. Let's pray together. Kikuwekea unaendelea kuomba, unaendelea kuomba sasa na ulivyofundishwa. Sasa na ulivyofundishwa. Sasa na ulivyofundishwa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sasa na ulivyofundishwa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kusanya mikono yako. Nikija kwako na kusanya mikono, endelea kuomba. Endelea kuomba. Kusanya mikono, kusanya mikono. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sasa ulivyofundishwa. Maji yana nini? Maji yanatoa nini? Maji yanaleta nini? Mafuta yanaleta nini? Kumbuka unachowekewa ni maji na mafuta. Quickly.
Continue praying, continue praying, continue praying.
Father, we pray in the name of Jesus. Kwa sababu ya maji haya, kila hatia inaondolewa. Napokea nguvu ya kupata utajiri. Napokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Karushe kekepeke telekia. Jipra telekusko preeda. Likatekedomesope elida. Jido sopre etelivi ida. Mando shatakapaya. Etelizo toko preida. Mando veripra sopre eta. Sherakakakapayaba. Ideledo setelebrozovea. Jiprete kanove eda mando sote klando skupe ikapika seprete le ida juvela zelizo tekaida pelazo romondo supre enta ribaya kapaya barigadela biida eida bahasha kapali kadela ripro sopra ida. Just pray. Kwa sababu ya maji hayo kuna nguvu unaipokea, kuna baraka unaipokea, kuna utajiri unaopokea, kuna mali unaipokea. Sawa sawa na Zaburi ya 131 inasema kwa 33 inasema kwamba ile baraka itakuwa juu yako. Just pray kwamba baraka inakuja juu yako kwa sababu ya maji hayo, kwa sababu ya mafuta, baraka inakuja juu yako, mafanikio yanakuja juu yako. Ralaba ya sante kele proso viata mele pelelebosha ya baradia raparabahate lepeledosha mele pelelushko praita.
Nawa, nawa, nawa. Kama unanawa, sema naondoa kila hatia. Naondoa kila hatia kwenye mikono yangu. Na kunguta, na kunguta sasa. Na kunguta kila mikosi iliyoniandama muda mrefu. Pray, pray, kunguta. Fanya kama una akili hivi, lakini ndo mambo ya Mungu alivyo. Yes.
Yes.
Makatus. Paradaba. We pepo, jini la chuma ulete, pepo wa mikosi, balaa, roho ya kutafuta kwa bidii na kutokupata, roho ya mahangaiko na kutokufanikiwa.
Yes. Yes. Yes.
Mwache mtu huyo ofisini kwake, mwache mtu huyo kazini kwake, mwache mtu huyo kwenye masomo yake, mwache mtu huyo kwenye mambo yake.
Yes. Yes. Yes.
Kila anayotaka kufanikiwa, mikono yake imebarikiwa. Ni kama mafuta yashukayo toka kwenye kichwa cha Haruni, ni kama umande ushukao toka milima Hermon, kwa jina la Yesu.
Yes.
Na huko ndiko Bwana alikoamuru baraka. Ninaamuru kuanzia dakika hii baraka zikufuate, baraka zikuovertake, baraka zikufuate, baraka zikufuate.
Yes. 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 Yes.
Somebody pray, somebody pray, somebody pray.
Yes, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Maanisha, maanisha, maanisha. Kuna baraka zinakuja. Yes. Kuna vitu vinaondoka na baraka zinaingia. Kuna vitu vinaondoka na baraka zinaingia. Yes, make a prayer. Shaka kapa kapa ya baradia. Pele sote ke proteviida. Mande kosho praida. Kila pepo alikuwa anaitesa mikono yako. Huyo pepo wa umasikini, huyo pepo wa uharibifu anaondoka kwenye mikono yako. Anaachia mikono yako. You are free now. You are free now. Sharababa ya pa ya papa pia. Pele pele soko pika hita. Jipra tele kipra ida. Mande soko praida.
In Jesus mighty name.
Maraba. Amen.
Iangalie mikono yako afu furahi, sema imetakaswa. Piga makofi ya mikono yako iliyotakaswa hii.